Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu ya kujivunia kile ambacho tunakionyesha kwenye jamii. Nimshukuru dada mmoja alikutana na mtu hospitali kubwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya watu wale wawili, walishakata tamaa, wanarudi sasa Arusha kwa niaba ya kusubiri wakati ufike mtu wamzike. Amechanganyikiwa na hospitali husika imesema sasa mrudisheni mgonjwa. Wakati wanajiandaa kutoka hospitali hiyo jijini Dar es Salaam, wakakutana na dada huyo ambayo yeye alisema inamlazimu kwenda kumuona waziri husika kwa kumueleza alivyokuwa anakula karanga, changamoto alizokutana nazo na alivyokutana na Msigwa na mafanikio aliyoyapata, na muda mrefu sasa miezi 9 yuko sawa sawa. Tulipambana na mtu yule ambaye alikuwa anatembea na mtu wa kumsindikiza, wa kumshika kwa kuchanganyikiwa na kupoteza kabisa matumaini ya kuishi duniani. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Leo amekuja, nimemshangaa, yeye ndo kanikumbusha. Ananiambia Msigwa, nimepona, niko vizuri na nimekuja mwenyewe ili kudhihirisha kuwa nimepona. Hii ni nguvu ya dawa ya 4A9. Na kwa sababu T.R.Msigwa huzungumzia sana masuala ya VVU, watu wengi wanaamini kuwa Msigwa ni VVU peke yake. Hapana, ukifanya hivyo au ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Tembelea YouTube, andika ushuhuda wa dawa ya 4A9. Dhamira yetu ilikuwa ni kulenga uzalishaji wa kinga katika mwili wa mwanadamu. Kinga zimekuwa madhubuti, mambo yote yanaondoka, na hichi ndio tunachokiona. Hiyo ni mwanzo wa safari yetu, na lazima ufahamu dira ya T.R.Msigwa au mwelekeo wa T.R.Msigwa. Tunajua pasipo shaka yote ile, na ndiyo sifa ya Mungu. Ninavyofikiri mimi si anavyofikiri yeye au wewe. Ni watu watatu tofauti. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake, uwezo wake wa kufikiri mambo na kufanya mambo. Unapotaja ndoto yako hadharani, inaweza ikawa ni sababu ya kushindwa kuitimiza ndoto yako, kwa sababu walio wengi hawataki kuona mmoja kati yenu anatimiza ndoto yake. Lakini sisi watu wa 4A9 tumeshakamilisha ndoto yetu kwa 99%. Dhamira kwa ukamilifu wake muda si mrefu unakwenda kukamilika, na ndiyo tunachokiona. Tunaweza tukakaa na mtu kuanzia asubuhi hadi jioni tukapata mstari mmoja. Maana yake nini? Ile dhamira ya mwezi mmoja tuwe tumemaliza tatizo ndani ya mwezi mmoja, tuwe tumemaliza tatizo. Baada ya hapo tuwe na matazamio au kumtizamia